Wagwan, anaitwa Sir Bwoy.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Yo, unajua watu wanakupenda.
Yeah. Manze pia mimi nawapenda sana manze na mnakaa fiti.
Ah. Ladies and gentlemen, if you don't know who Sir Bwoy is, Sir Bwoy is the writer of Alikam na Kinini.
Bogodogodo.
Yani we've sung that song kama national anthem, bro.
Yeah.
And it's such an honor to have you kwa show yetu yani tonight.
Manze.
And yeah.
Alafu kitu watu wajui about Geri Nengi. Hiyo ni ngoma ya 2016 ilikuja kuwa bamba 2020.
Aki ya nani?
So expect more bombshells zinakuja, au sio?
Ndio hiyo. Wazi, Sir Bwoy. Nataka you officially now introduce yourself. Kuna ule msee mwenye anakucheki for the very first time, ama hata kama anakujua ndio mara yake ya kwanza kukuona ukiperform.
Yeah. Yeah.
Nataka ujiintroduce as Sir Bwoy.
Yeah. Kwa majina kwanza, acha nianze na saa mimi na like majina zangu za kwanza. Mimi naitwa Oliver Tambo kama kawa. Alafu aka Sir Bwoy, Mr. Boom Boom, Mr. Lava Lava, Mr. Everything manze, Mr. nawapenda wote.
Mr. Lava Lava mwenyewe.
Yeah.
Aya, sawa. Now that you've introduced yourself, mziki yako.
Yeah.
Tungependa kujua mziki yako ulianzia wapi?
Manze, mi nilianza kama writer, nimekuwa ghost writer for some people mpaka 2018 ndio nikaamua sasa manze, hao sasa nimewaandikia madoba mingi sana, wengine pia waimbi vile nataka, so acha niziimbe. Yeah.
Unasema walikubo. Umeanza kunibo.
Waliniboa lakini nikasema acha niziimbe manze. So from mimi nimekuwa writer kutoka kitambo, but musically nimeanza kuandika hapo, nimeanza kuandika like my first album nilifanya 2018. Ilikuwa inaitwa Transaction Story.
Nice. Transaction Story.
Yeah.
So the love of music ilianza from ile time yenye.
The love of music ilianza way, way, way back with my grandma.
Yeah. Okay.
Yeye ndio msee wa kwanza kuniambia shika hii guitar, go and do music.
Walai.
Yeah.
Wapi makofi ya grandma?
Yeah.
So ni kama ulipatiwa blessing and it can actually show from the way you express yourself.
Yeah.
Kuna vile una rapping and then your emotions zina accompany whatever you're saying and it's so real and it's so natural.
Yeah. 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 Yeah, nashukuru.
Alafu inasema ni aje, wewe ni mghetto.
Manze nashukuru sana manze.
Wewe ni mtaa gani?
Manze mi ni wa mtaa zote manze, mi hakuna pali sijaenda.
Lakini ulilelewa wapi?
Manze, mi ni wa mtaa zote manze. Mi ni wa mtaa zote manze. Mi husemanga.
Yeah.
Basi nianze wapi manze? Ngoja nianze.
Lakini ulilelewa wapi?
Jana Kawangware nilimetekwa na kadenge kaungwaro. Kafisa na ni nani na kajalisha. Acha tuachie hapo. Mimi nimekaa Ungwaro, nimekaa D, nimekaa Rongai.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wacha niseme nimetembea mtaa zote Kibra, Mathare yani.
Na
Bro, mimi ni ambassador, ghetto ambassador bro.
walai.
Yeah.
And we appreciate you. But again, before even to kuacha perform your latest song, you don't just thrive kwa collaborations.
Yeah. Yeah.
Pia ukiwa solo as an artist, you thrive very well.
Yeah. Yeah. Yeah.
You did a collab that will take away the whole nation by storm.
Yeah. Na nashukuru manze for Kenya manze for that love manze, tuna appreciate.
But now again, yeah.
Continue supporting manze Kenyan artists. Manze tutasonga mbele sisi wote.
Yeah. Kweli. All right. Alafu saizi you have a new song featuring Matata.
Yeah. Matata. Yeah.
Inaitwa Burudika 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 Burudika.
Burudika, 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 burudika.
Hebu tuambie.
Burundani kuna burudani.
Hello. Hebu tuambie inspiration kidogo ya hiyo ngoma.
Inspiration ya ngoma kitambo manze ni Buru.
Yeah.
Buru ilikuwaga like Buru ndio ilikuwaga like the Buru ilikuwaga tao ndogo. So anytime watu wa Eastland walikuwa wanataka kwenda kupati, hatukuwa tunaenda tao. So tunaenda Buru 58 mwisho.
Burutu.
Hapo ndio kuna kila kitu, yani kulikuwa na choche zote zile zinaweza kufanya ufike pale unataka, unasikia?
Yeah. Yeah.
Yeah.
So hapo hivyo ndio inspiration ilitokea. Alafu mkapatanaje na Matata?
Hapo ndio ilianzia. Matata manze ni link up through manager wangu from Norway.
Okay.
Ndiye alifanya hiyo kazi.
Ndio hiyo. But we don't say, but do we say?
Yeah.
Yeah.